Sana wababu wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wana IBM Channel. Tunasema asante sana kwa kutusapoti, kwa kuendelea kuwa nasi kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, kuishi maisha ya kuungaunga. Kabla ya yote, nipo hewani na ndugu yangu mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Huyu ndo mwalimu wa neno la Mungu katika taifa hili. Wapo walimu wengi, lakini Mwakilembe yeye anasema yeye ni mwalimu wa neno la Mungu. Kabla ya yote ni kwamba tu nakumbusha wananzengo ama Wanyalukusa au Wanyankela, wazee wa mpekeche mpekecha, kwamba bado tupo na kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Kitabu hiki kinauzwa na mtu yote ambaye yuko tayari kukinunua atapiga simu namba 0762155025, 0762155025. Tupo na kitabu kingine cha Afrika cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Tunafahamu viongozi wetu wanapitia nyakati ngumu sana, tumewachagua, lakini ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe ni mmoja ya mtu anayeamini kwamba demokrasia ni kiini macho, lakini sisi hapa ni wajamaa, lakini nafahamu wazi kabisa viongozi wetu wana changamoto nyingi. Tumeandika kitabu cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Tumeshauri, tumeeleza historia, tumependekeza na mambo ekede ewakede, lakini kama unavyofahamu tutakuja kuzungumzia tena kinachoendelea Mashariki ya Kati, kwa sababu tarehe 7 mwezi wa 10 2023 kuna hali ya sintofahamu ambayo imetuacha katika historia ya kudumu, na ndio maana kiongozi wa taifa la Israel, namzungumzia Bibi Benjamin Netanyahu, alisema wazi kabisa kwamba inabidi waifundishe dunia adabu, kwamba wanaingia ndani ya Gaza wanatafuta makwasaka wa Hamas ambao wanaita magaidi, ili mtu yoyote duniani asije akapata nafasi ya kuja kuichezea tena taifa la Israel. Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, unaendeleaje ndugu yangu?
Naam. Mimi ninaendelea vizuri, lakini naomba uondoe kwanza kauli yako hiyo ya kusema Hamas ni magaidi, ingawa vitendo walivyovifanya ni vitendo ambavyo havikubaliki.
Ndio.
Sasa mimi niungane na Obama aliyesema kuwa kitendo hakubaliani na kitendo cha Hamas walichokifanya kule Israeli hiyo tarehe 7 mwezi wa 10, lakini mauaji yanayoendelea Gaza hayavumiliki
Amesema Obama hakubaliani na kitendo
na kile Hamas walichokifanya,
ila
ila mauaji yanayoendelea huko kwa Wapalestina huko Gaza hayavumiliki.
kwa hiyo Obama anatakaje? Obama,
Yeye ndicho anachokiongea kuwa angetamani naye vita viishe jana. Sasa sijui vinaishaje hivyo vita.
mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, vita ni propaganda na wenye kuamua waache, wenye kusikia uchungu zaidi ni watu wa Gaza ndio wanaoumia zaidi, na waliosikia uchungu zaidi na kughafirika ni watu wa Israeli baada ya ndugu zao 1400 kuuawa.
Mm. Mhm.
Nafahamu jinsi Wayahudi wanavyojidhatiti kwamba wao ndio watu special duniani, wao ndio watu bora kabisa duniani kuliko watu wengine wowote wale.
Yeah. Mhm.
Na Mwakilembe, Barack Obama ni mmoja ya kiongozi ambaye aliwahi kumzuia Benjamin Netanyahu. Mwakilembe, kabla sijazungumza hayo, umenikumbusha kuhusu Barack mtoto Obama, a black president in the White House.
Mhm. Mhm. Mm.
Ni wazi kwamba katika uongozi wake Barack Obama, aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli alikuwa ni Benjamin Netanyahu, na katika kipindi hicho hicho pia kulikuwa na mvutano mkubwa sana juu ya mkataba wa nyuklia wa JCPOA kati ya Irani na mataifa ya makubwa kama Marekani na Umoja wa Ulaya.
Mhm. Mhm.
Na Barack Obama alikuwa ni mmoja ya kiongozi ambaye alituhumiwa na Benjamin Netanyahu ya kwamba alisaini moja ya mkataba wa hovyo, moja ya mkataba wa hovyo kabisa na taifa la Irani, mkataba ambao ulikuwa unamruhusu Irani kuendelea ama kuendelea kurutubisha mabomu ya nyuklia ama kurutubisha mifumo yake mavinu vya nyuklia.
Mm. Mhm.
Na ndio maana kipindi hicho hicho Benjamin Netanyahu aliomba kwenda kuongea na bunge la Marekani Lakini nikukumbusha kwamba Barack Obama alipinga Benjamin Netanyahu kwenda kuzungumza na bunge la Marekani, lakini kwa sababu Marekani iko chini ya Wayahudi, kwa sababu uchumi wa Marekani uko chini ya Wayahudi, basi wabunge wa Republican kwa kipindi kile, wabunge wa Republic ndo waliweza kumruhusu Benjamin Netanyahu kwenda kuhutubia bunge la Marekani, na ilikuwa ni 2015.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo uhusiano wa Barack Obama na serikali ya Israel kwa kipindi hicho ulikuwa sio uhusiano mzuri sana. Kwa kauli ya Barack Obama inalenga kuleta usawa katika dunia, inalenga kusitisha mapigano, mauaji, inalenga. Lakini kwa upande mwingine Wayahudi wanamwona Barack Obama kama ni nani sema Kilembe, kama yani ni mwanasiasa tu, kama ni mpiga porojo tu, kwa sababu hata serikali ya Marekani yenyewe haina maamuzi dhidi ya serikali ya Israel.
Mm. Mm.
Utakumbuka mwanzoni kabisa mwa mzozo huu ulipoanza, nazungumzia tarehe 7, Marekani siku ile ile iliunga mkono Israel kujilinda, na Umoja wa Ulaya uliunga mkono Israel kujilinda, na marafiki wakubwa wote duniani waliunga mkono Israel kujilinda.
Mm. Mhm.
Lakini Barack Obama amevunja miiko ya viongozi wa nyuma wa Marekani. Utakumbuka Mwakilembe, katika historia ya marais wa Marekani, baada ya kumaliza muda wao madarakani, basi hawakujihusisha na mambo yoyote yale dhidi ya serikali ya Marekani, walikaa kimya kama alivyokaa kimya ndugu yako Josephat Paulo Makonda kama sikosei.
Eh. Ah.
Mwakilembe, na nirudi tena upande wa Israel kwamba Israel hawawajibiki kwa taasisi yoyote ile, na wamsikilizi mtu yoyote yule, na hawapokei ushauri wowote ule kutoka mahala popote pale ama kutoka kwa mwanasiasa yoyote yule, isipokuwa wao wanaangalia maslahi yao, wanaangalia usalama wao, na wala wao wanavyoua watu kwa kiasi kile hawajali wala hawaogopi, wala hakuna mahakama duniani yenye uwezo wa kumshtaki mtu yoyote ama Myahudi yoyote mahakamani, sababu Wayahudi hawaamini tena katika mahakama hizi za nje, na Wayahudi hawapo katika mahakama ya ICC, yani sio wanachama, mahakama ambayo ilisainiwa nadhani mwaka 2000 mpaka 2002.
Mm. Eh. Aha. Mm. Ah. Ah. Aha. Mhm.
Kwa hiyo Wayahudi wao ni watu special kuliko watu wengine. Wayahudi wao ndio taifa teule la Mwenyezi Mungu. Wayahudi wanaamini ya kwamba kile wanachokifanya wanakifanya kwa maslahi ya Mwenyezi Mungu ama Mungu wa Israeli. Na kuna mpaka vifungu kwenye Biblia, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu, ambao vimewaruhusu Wayahudi kuua.
Mhm.
Vifungu viko vingi sana, na Mungu wa Wayahudi mwenyewe ama Mungu wa Israeli amewaambia Wayahudi ya kwamba wasiwe watu wa visasi, lakini nadhani Jewish Talmud inawaruhusu hivyo ili kujilinda dhidi ya wale ambao wamekuwa pengine wakiwachokoza.
Eh. Mhm. Mm.
Mwakilembe, umesema Hamas sio makundi ya kigaidi ama sio kundi la kigaidi.
Mhm.
Nikukumbushe tu kwamba ndani ya Gaza yako makundi, ndani ya Palestina yako makundi zaidi ya 12, wote wana msimamo huo huo kama Hamas, isipokuwa kundi linalofahamika ni kundi moja ambalo ni kundi la Hamas.
Okay.
Ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mm.
Naomba Mwakilembe, una chochote kwani?
Kwa hiyo unaniambia ndani ya Palestina kuna makundi kama 12 aina ya kundi la Hamas.
Ndiyo, yako makundi 12 aina ya Hamas, na kwa haraka haraka unafahamu Hamas wao ndio wako pale, lakini pia vile vile usifahamu kuna Islamic Jihad wako pale, lakini pia usisahau kwamba wako Hezbollah wako pale, lakini pia usisahau makundi kama Al Aziz Dini wako pale, lakini usisahau makundi kama Shimo la Simba wanajiita wenyewe wako pale, lakini pia usahau makundi kama Fatah lipo pale.
Uh-huh. Mhm. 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 Ah. Mhm.
Usisahau pia makundi mengine yako mengi Mwakilembe, kwa kuyataja tu ni hayo, lakini yako makundi mengi ndani ya ukanda wa Gaza.
Mm.
Uende kule West Bank, uje huku upande wa East, yako makundi mengi sana ambayo moja ya kundi nasikia leo limejiunga kwa support ndugu zao wa Hamas, na pengine makundi mengine yamefunguliwa 2002, mengine tangu 2007, mengine tangu 2022, mengine kundi moja limefunguliwa mwaka 2018.
Mhm. Mhm.
Yako makundi mengi sana. Makundi yote hayo kwa jumla yake yamekuwa yakiungwa mkono taifa la Irani Japo wanasema kwamba lengo kubwa la makundi hayo ni kulinda dini ya Kiislamu. Ndugu yangu Mwakilembe,
Mm. He.
ndio.
Ha, haya aina yenyewe ni mpya.
Basi kwa sababu yenyewe ni mpya, naomba nikupe nyingine ili usipate shida sana Mwakilembe.
Mm. Mhm.
Tunazungumza mambo ya propaganda, tunasema vita ni propaganda.
Mhm. Yeah.
Mwanzoni kabisa vita ilivyoanza tulishuhudia propaganda nyingi sana.
Eh.
Moja ya propaganda ni watu kuwa, yani kwamba watu wa Hamas waliingia Israel na miamvuli.
Eh.
Moja ya propaganda ni video nyingi ambazo zilisambaa kwamba Israel imeshambuliwa na mabomu ya kutisha, mabomu ya kutisha.
Mhm. Mhm.
Propaganda nyingine ambayo imesambaa duniani kuhusu kile ambacho Israel inasema kwamba wanaua watoto.
Mhm.
Taarifa mbalimbali zimesambaa kwamba wanaua watoto. Ni kweli watoto wameuawa, lakini ndani yake kuna propaganda nyingi sana.
Mm. Mhm.
Je, Mwakilembe, Israel imetuhumiwa imeua watoto 4,000 mpaka sasa.
Mhm. Yeah. Mhm.
Lakini pia vile vile Israel imetuhumiwa kwamba inaua raia wasiokuwa na hatia, wamefika 12,000 mpaka sasa.
Mhm. Yeah.
Lakini pia vile vile Israel imetuhumiwa ya kwamba inashambulia miundombinu kama hospitali, mashule,
Mhm.
supermarket, kambi za wakimbizi, ambulance na mambo mengine mengine.
Mm.
Ila tumeshangaa kuona kwamba baada ya wanajeshi wa IDF kuingia ndani ya hospitali hiyo kubwa ya Al-Shifa, tumeona Wayahudi wamebeba mafuta, mapipa mafuta kupeleka kwenye hospitali hiyo kubwa kabisa ndani ya Gaza.
Mhm. Yeah. Uh-huh.
Tumeona Wayahudi wamebeba pia chakula, vyakula mbalimbali kupeleka kwenye hospitali hiyo ya Al-Shifa.
Mm. Mhm.
Tumeona wanajeshi hao pia walikuwa wamebeba mitungi ya gesi kupeleka ndani ya hospitali hiyo ya Al-Shifa.
Eh.
Tumeona pia wameingia mpaka ndani kusaidia wagonjwa na operations hapa na pale, ikiwemo kupiga picha na watoto ambao wana wiki moja, wiki mbili, au ambao wametoka kujifungua, wametoka kuzaliwa, niseme samahani kusema kuzaliwa.
Mhm. Mm. Mhm.
Je, Wayahudi ni kweli wanachukia watoto?
Mhm.
Ni kweli Wayahudi wana watoto?
Mhm.
Ni kweli Wayahudi kama wana roho mbaya kiasi hicho, au ni ajali kazini Mwakilembe?
Mhm.
Na kuuliza wewe Mwakilembe,
Ah. Haya majibu yake mimi hata sielewi.
au kitendo cha IDF kwenda kupiga picha na wagonjwa, kupiga stori na wagonjwa, kuwasaidia wagonjwa, au katika mazingira ya kujisafisha katika sura ya dunia?
Ehe. Eh. Uh-huh. Mimi nirudi tu pale pale kusema vita ni propaganda. Yaani nirudi tu hapo hapo kusema vita ni propaganda. Kwa hiyo inategemea wewe uta propagate vipi kile ambacho unataka kukideliver kwa watu na kiende kama kinavyoenda. Kwa hiyo utaona hata mwanzo uliona watu pia wanasema Hamas sio wabaya, wale mateka waliwatreat vizuri kabisa, na wao wakaongea kabisa kuwa kuna yule bibi mmoja akawa anaongea sasa tuliishi vizuri kabisa, hakuna shida. Haya. Kwa hiyo lawama ikawa upande wa Israeli, wanaua, wanaua, wana haya, na wao tena wameenda na wamerekodi na video. Na hivyo sasa tunabaki tu kusema vita ni propaganda basi, maana kama kweli utasema ni ajali kazini, napata kigugumizi kidogo.
Mwakilembe, vifo vingi ambavyo vimetokea, vifo vya watoto 4,000 na raia wengine 45,000 kujeruhiwa, ni wale wakazi ambao waliambiwa waondoke kutoka ukanda wa kaskazini mwa Gaza.
Mhm. Eh. Mhm.
Kumbuka Israeli wakiwa wanatangaza operation ya ardhini, ambapo Benjamin Netanyahu ana vita ni vita vya uhuru, waliwataka zaidi ya watu 1,100,000 kuondoka katika maeneo ya vita.
Eh. Mhm. Mm.
Lakini pia vile vile waliwataka waondoke haraka iwezekanavyo ili wasije wakakumbwa na kadhia ama na maafa hapa na pale.
Mhm. Yeah.
Tunafahamu kwamba Hamas ni watu wenye misimamo mikali,
Huh.
walitumia misikiti yao kutangaza kwamba watu wote ambao wapo kanda ya ukanda wa kaskazini mwa Gaza wasije wakaondoka, wabaki katika majumba yao.
Eh.
Mwakilembe, umeambiwa ile eneo ni uwanja wa vita, ama ile eneo vinazuka vita.
Mhm. Mm.
Umeambiwa uondoke, anakuja mtu anakuambia usiondoke, Baki hapa hapa, hapa ni nyumbani kwenu, mtafia hapa hapa.
Mm.
Baada ya watu wa Gaza kukaidi amri hiyo kutoka upande wa IDF, upande wa Israel, basi Israeli waliamua kuvurumusha makombora na mabomu, na ukaona vile Gaza ilivyochakaa ama ilivyochakazwa. Sasa wale ambao walibaki katika majumba yao, matokeo yake ndio hayo, watoto, wakina mama, watu wazima walikutwa na kadhia hiyo ya kupoteza maisha. Niseme wazi kwamba ndio ile kauli ya kwamba mkaidi afaidi mpaka siku ya Idi, ama ni ile kauli ya kwamba ng'ombe wa maskini hazai, akizaa anazaa tasa na akizaa dume basi nakufa. Mwakilembe, misimamo ya kiimani imegharimu maisha ya watu wengi sana. Na baada ya serikali ya Marekani, Umoja wa Ulaya na watu wengi wapenda amani duniani kuikemea Israeli ya kwamba iache kuua raia wasiokuwa na hatia, basi serikali ya Israeli ilisema wazi ya kwamba tuliwaambia watu waondoke maeneo ya vita, lakini hawakusikia. Sasa sisi tunakosa gani ndugu yangu Mwakilembe?
Sawa bwana.
Ndio hivyo hivyo serikali ya IDF ikasema wazi ya kwamba Hamas wamekuwa wakitumia raia, wamekuwa wakitumia misikiti, wamekuwa wakitumia mashule, wamekuwa wakitumia hospitali, wamekuwa wakitumia makazi ya watu kama sehemu ya kujilinda ama kama sehemu ya kujificha na kukaa vikao vyao. Mwakilembe, mimi ni nani Mwakilembe nipingane na kile kinachoendelea Mashariki ya Kati? Na kushukuru ndugu yangu Mwakilembe, niseme asante sana. Tunatamani sana vita vingeisha jana, lakini Mwakilembe naomba kuishia hapo ndugu yangu.
Haya bwana, nakushukuru.
Asante sana.